Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, leo tena tunapata bahati ya kuongea na mwalimu Ustadhi Shafi. Tutakuwa tunaongea mambo mengi, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na manabii, kwa sababu tumeona katika mijadala yake hapa na pale anasema kwamba nabii mtume ambaye tunamfuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, au wengine tunawaamini tu. Sasa tulikuwa tunakuja kuongea naye kidogo hapa ili tuelewe hasa umuhimu wake, kwa nini hasa anachoona tumfuate zaidi Mtume Muhammad, hao wengine tuishie kuwaamini tu. Ustadhi, habari ya leo?
Alhamdulillah bwana, habari, mambo yanaendaje bwana?
Mambo poa, asalamu alaykum.
Kwa usalama tabarakatu. Karibu sana, karibu sana.
Okay, tunashukuru sana. Sisi tulitaka tujue labda kwa ujumla wake mitume, manabii wapo wangapi ambao hasa inatakiwa tuwafuate, tuwaamini?
Kwa mitume ipo mingi sana ambayo inahitajika kuaminiwa ambayo iliyopita. Kwa mujibu wa Qur'ani imekuwa mingi sana ambayo tunahitaji kuwaamini wengi sana. Lakini hoja kubwa ni kwamba sisi kwa zama za sasa ambaye tunatakiwa tumfate ni Bwana Mtume Muhammad. Hiyo ndio hoja kubwa sana iliyokuwepo. Hao wengine tunawaamini ni Mungu huwa analeta mitume zamu kwa zamu, anatoka huyu anakuja huyu anakuja huyu anakuja huyu anakuja huyu mpaka zimefika zama za mwisho sasa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume ndo kaja kukamilisha unabii, yaani hakuna tena nabii atakayekuja isipokuwa mtume ndio nabii wa mwisho. Nikupe mfano kama zama za marais walivyo. Ameanza Nyerere, amekuja Mwinyi, amekuja Mkapa, amekuja Kikwete, amekuja Magufuli, sasa hivi Mama Samia. Wewe ukibaki tu kwamba unamfuata Nyerere sasa hivi wewe utakuwa na kidogo mna matatizo ya akili, kwa sababu zama za Nyerere zimeshapita tayari, zama za Mwinyi zimeshapita, zama za Mkapa zishapita, za Kikwete zishapita, za Magufuli zishapita. Sasa hivi ni zama za Mama Samia. Kwa hiyo na zama za mitume wengine walishapita. Kwa hiyo sasa hivi sisi Waislamu tunachotakiwa kumfuata sio yoyote, ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tunatakiwa tufate mafundisho yake, kwa sababu yeye ndiye mtume aliyekuja kwa zama hizi, hakuna mtume mwingine. Na maneno haya mimi nasikia tu watu wanazungumza kwa kupiga kelele. Mimi niseme kwamba watu wanapiga kelele hawataki elimu. Nimeona nakala moja unamhoji mtu anasema kwamba sisi tunamfuata Ibrahimu kwa kitendo cha kufanya hija kule Maka. Nimeiona, nadhani ulimhoje kwamba na mtume anaambiwa afate mila ya Nabii Ibrahim.
Yes.
Sasa hakueleza mila ni nini, kwamba tufate mila ya mtume anaambiwa afate mila ya Nabii Ibrahim. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani 22:78 mila ya Ibrahimu ni Uislamu. Sio, unanielewa?
Hayo maandiko hapo yameandikaje labda kwa yule, kwa sababu kuna watu ambao hawajai hata kusoma, hawajui hata kimeandikwa nini hapo, ambapo nasema mila ya Mtume Ibrahim ni Uislamu.
Ibrahimu ni Uislamu. Mungu alivyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afate mila. Mila ni utamaduni, desturi. Sijui unanielewa? Mila ni utamaduni, tena ni desturi. Kwa hiyo desturi ama utamaduni wa Nabiillahi Ibrahimu alaihi salam ni Uislamu. Kwa hiyo mtume alipoambiwa afate mila ya Nabii Ibrahim, bado Mungu anamuelekeza afate Uislamu. Sio, unanielewa nikisema hivyo?
Yes.
Bado Mungu anamuelekeza kwamba Nabiillahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana wa kumfuata isipokuwa bado anatakiwa amfuate Nabiillahi Ibrahimu alayhi salam, lakini ndiyo mila ya Ibrahim. Nikusomea kidogo.
Okay.
Nafanya juhudi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama anavyostahili jihadi yake. Yeye amekuteueni wala hakukweni juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Okay.
Umejifunza kitu?
Najifunza kitu hapa.
Sasa mtu anaposema tufate Ibrahimu, kwamba sisi Waislamu tunamfuata Ibrahimu, anaposema hivyo tunamfuata Ibrahimu, anapozungumza tunamfuata Ibrahimu, bado maandiko yale ya kumfuata Ibrahimu yanaonyesha mila yake ni Uislamu.
Ndio. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo bado unaturudisha katika mila ya Ibrahimu, inaturudisha kwenye Uislamu. Sio tumfuate Ibrahimu tumwache Muhammad. Sio, unanielewa nikisema hivi? Maana mimi nataka nifundishe. Shida yangu nataka niongee na jamii.
Na nataka niitoe jamii katika hali mbaya ambayo huenda wakawa wanaelekea nayo. Sasa sitaki kuzungumza na watu wengine, nataka nizungumze na Waislamu na kuwatahadharisha tujiepushe sana na vitu ambavyo vitakuwa na shirki. Tujiepushe sana na vitu ambavyo havina manufaa katika Uislamu. Kwa hiyo Mungu anaposema tufate mila ya Ibrahimu, anapomwambia mtume, hajatuambia tumfuate Ibrahimu.
Mira.
Asante sana.
Okay.
Umeelewa Kiswahili hapo?
Hapo naelewa Kiswahili.
Vizuri kabisa.
Naelewa.
Umeniuliza kuamini manabii na kumfuata mtume.
Yes.
Qur'ani haijasema tumfuate nani?
Haijasema tumfuate Ibrahim.
Isipokuwa sasa ni shida iko wapi sasa?
Tufate mira.
Kiswahili kidogo tukicha kukielewa hiki. Kwa hiyo mila ya Ibrahim, Qur'ani inatuelekeza ni Uislamu ambao Ibrahimu alikuja nao, manabii waliokuja nao na Mtume Muhammad alikuja nao. Mtu bado anapong'ang'ania kwamba sisi tunawafuata manabii wengine, anasoma kitabu gani? Anasoma Qur'ani gani? Kama unawafuata manabii wengine, Muhammad kaja kufanya nini? Kwa sababu ili wewe upendwe na Mwenyezi Mungu, katika 3:31 Mungu anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Waislamu, kama nyinyi mnampenda Mungu, nifateni mimi. Mwelewa kauli hiyo?
Ndio.
3:31 Qur'an, nifateni mimi.
Qur'an. Wakati naongea na Suleiman Mbogo alitolea mfano wa Eid al-Adha, hii Idi ya kuchinja iliyopita juzi. Akasema hii hapa sio ya Mtume Muhammad, mnamfuata nabii mwingine. Labda hili likoje, na kama anayetakiwa kufuatwa ni Mtume Muhammad.
Elimu ndogo sasa hiyo. Hiyo sasa ni ufahamu na elimu ndogo. Ibrahimu alifanya lile tukio la kuchinja mnyama baada ya kutakiwa kumchinja mwanawe, na ule ulikuwa ni mtihani kwa muda miaka mingi hakupata mtoto.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Mungu akampa mtoto uzeeni, ule mtihani ambao Mungu kampa, kiasi ambacho anaomba mtoto alafu katika uzee wake anapata mtoto. Yule mtoto anaweza kwenda sokoni na kurudi, Ibrahimu anajivunia kwamba huyu mwanangu. Sijui umenielewa?
Ndio.
Huyu mwanangu. Huyu mwanangu. Mungu anamwambia usiku, mchinje huyo mtoto. Inni ara fil manami anni adhbauka fandhur madha tara. Mi mwanangu nimeota usiku na kuchinja, unasemaje? Na ndoto ya mitume ni kweli. Akamwambia fanya unalofanya, satajiduni, mimi utanikuta mwenye kusubiri baba, fanya. Ibrahimu alipotaka kumchinja mwanawe mara kibao ikashindikana kumchinja, Mungu akashusha kondoo. Sio, umeelewa?
Ndio.
Ibrahimu akachinja kondoo. Mungu akamwambia Ibrahimu, umefanya vizuri katika jambo lako, ndoto yako ya kweli, na wewe unanipenda mimi kushinda mwanao, usichinje, chinja kondoo. Lakini aya ya chini Mungu akasema tukalibakisha hilo kwa wale wanaofuata. Kuna Kiswahili hapa kidogo, nataka ukielewe vizuri Kiswahili hiki.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Tukalibakisha hilo la kuchinja kwa wale watakaokuja nyuma yake. Umeelewa?
Ndio.
Ibrahimu kachinja, lakini Mungu anasema ili tukalibakisha, tukalifanya kwa wale wanaokuja, nao watatakiwa wafanyeje?
Wafate hiyo. Okay.
Aliyetoa amri la kufuata nani?
Mungu.
Sasa shida iko wapi? Wewe hujaelewa mtangazaji.
Naona hiyo ilikuwa ya Ibrahimu, alipewa agizo Ibrahimu, lakini kwa sababu umesema tukalibakisha hilo, labda hapo kwenye maandiko ya Ibrahimu ndio alikofika.
Umeona sasa? Mungu sasa yeye ndio hakufika huyo bwana walisema. Mungu akasema mimi nakuagizeni hilo jambo mlifanye.
Kizazi kijacho kiendelee kuchinja.
Kiendelee. Sasa sisi tunamfuata Ibrahimu au Mungu katuagiza?
Ni Mungu hapo.
Sasa shida iko wapi kaka? Ndio maana mimi nasema mimi sizungumzi na watu, mimi nazungumza elimu ilivyo. Mimi sizungumzia watu kwa sababu upeo wa elimu unaonekana umefika mwisho. Mimi sizungumzii hilo. Kwa sababu sisi hatufanyi kwa sababu Ibrahim kafanya. Sisi tunafanya kwa sababu Mungu katuagiza tufanye.
Tufanye.
Vitu viwili tofauti. Sio kwa sababu Ibrahim kafanya. Sisi tunafanya yale. Lau kama kusingekuwa na aya au mtume asingefanya, na sisi tusingefanyaje? Tusingefanya.
Ungefanya.
Kwani mangapi wamefanya manabii sisi hatuyafanya?
Lakini Mungu akituagiza fanyeni, tunasema sisi hatumfati huyu. Hili jambo Mungu katuagiza sisi tufanyeje? Tulifanye. Kuna kisa kimoja, Mtume Umar bin Khattab alikwenda kubusu lile jiwe jeusi pale. Umar akasema, lau kana kwamba nisingemuona mtume kabusu na mimi nisingebusu kwa sababu ili jiwe tu. Lakini Umar ikafanya kwa sababu mtume ikafanyaje?
Kafanya.
Na sisi tunamfuata nani?
Mtume.
Kwa sababu mtume kafanya na sisi tunafanyaje?
Tunafanya.
Kwa hiyo ile hija, japo mtume kaelekezwa kwamba Ibrahimu alifanya hivi, Mungu akampa maagizo mtume. Mtume hija hiyo fanya 1, 2, 3, 4. Kapige mawe hapa, nenda mara 7 hapa, nenda katufu hapa. Mtume katufundisha tufanye, sio Ibrahimu katufundisha tufanyeje?
Tufanye.
Hiki Kiswahili kinakupata kidogo
Hapo napata kwamba kuna vitu alikuwa anafanya Ibrahim na bado amfanye.
kabisa.
Okay.
Kwa sababu Ibrahimu kachinja mtoto, alitaka kuchinja mtoto.
Okay.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sisi hatutaki kuchinja mtoto, tunachinja mnyama. Kwa hiyo sisi tunafanya yale kwa sababu mtume katufundisha kwamba jamani, hapa mfanye 1, 2, 3, 4. 1 na sisi ndo tunafanya. Hatufanyi kwa sababu Ibrahim kafanyaje?
Kafanya.
Tufanye hivyo sisi. Sisi tunafanya kwa sababu Mungu kaagiza twende hija. Sio Ibrahim katuagiza sisi twende hija. Yaani Mungu ndo katuagiza sisi nendeni hija. Na mkienda hija fanyeni 1, 2, 3, 4, mtume atakufundisheni.
Okay.
Una mashaka kipande hiki kidogo?
Hapo sina mashaka, hapo kidogo naelewa. Nataka na ile la kuhusiana na Mfalme Suleimani, pete zake na mambo ya majini kidogo. Ili kuja kwa sababu anasema inatakiwa, nilivyokuwa naongea na Suleiman Mbogo anasema lazima tumfuate Suleimani, kwa nini tusimfuate? Ana nini ambacho kinafanya tusimfuate? Sisi tunafuata manabii wote.
Sasa hiyo ni hoja ya kutokuwa na elimu. Mimi nimekutosheleza hapa. Sisi hatuwafuati manabii wote. Sisi tunamfuata mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Sisi ndo mfano wetu yule.
Ikitokea Mtume Muhammad kuna manabii waliopita alikuwa anawafuata, nyinyi hamwezi mkawafuata?
Mtume Muhammad ikiwa kamfata nabii aliyepita, sisi hatumfati yule nabii.
Yes.
Sisi tutafata mtume kile alichokifanya.
Okay.
Umeelewa Kiswahili?
Ndio. Ndio.
Ikiwa yeye mtume kafata sijui nabii huko, sawa?
Ndio.
Sisi hatumfati yule nabii. Sisi tutamfata yeye mtume namna alivyofanya. Kiswahili kipo wazi kidogo?
Kipo wazi hiki kinaeleweka.
Kinaeleweka? Kwa sababu Qur'ani inasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Ndio.
Nyinyi Waislamu kigezo chenu ni huyu mtume. Umeelewa? Nyinyi mfateni huyu mtume, sio mwingine. Kwa hiyo kama mtume yeye kafata kwa Ibrahim, sisi haituhusu. Sisi tutamwangalia huyu Muhammad yeye kafanya nini. Kwa hiyo kigezo cha mtu kukwambia kwamba yeye anamfuata Suleiman, umesoma wapi? Hakuna maandiko. Sisi kama Suleiman kuna vitu kafanya, mtume hajatufundisha, sisi hatufanyi. Kama Suleiman kuna vitu kafanya, lakini mtume katufundisha naye kafanya, na sisi tutafanyaje? Lakini kigezo sio Suleiman, sisi tunamwangalia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad kakifanya, akikifanya na sisi tutafanya, asipokifanya na sisi tutafanyaje?
Hatufanyi.
Anasema alafu ibilisi chongo. Kuna clip asubuhi kwa nimeangalia basi kuna maneno kwamba ibilisi chongo kapigwa na jiwe.
Alipigwa jiwe. Yes.
Alafu akasema lakini sina uhakika maneno hayo. Mimi siwezi kuyazungumzia hayo maneno. Hakuna ushahidi. Au unataka kuuliza kitu?
Alisema kuna utaratibu ukienda kuhiji. Kuna kuokota mawe na kuyatupa. Yale mawe tunayafanya vile kwa lengo gani? Kwa sababu ya kumpiga ibilisi. Yes.
Sawa, yale mawe tunafanya ishara aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad, ishara ambayo Ibrahimu na mwanawe walimpiga shetani
Na ndio maana kuna story kwamba shetani ni chongo.
kwa kupigwa mawe.
Kwa mujibu wa Suleiman Mbogo amesema, japo kwa naye kasema hana uhakika, lakini anasema kuna
Sasa kama hana uhakika, hatuwezi kuzungumza jambo ambalo sio na uhakika. Hatuwezi kuzungumzia jambo hatuna uhakika nalo. Yeye alete ushahidi. Mimi najua ibilisi sio chongo.
Okay.
Ibilisi sio chongo kabisa, kwa sababu ibilisi jini sio chongo kabisa, na macho yake ibilisi sio chongo kabisa ibilisi. Ila aliyekuwa chongo yeye kachanganya ni Masihi Dajjali.
Okay.
Umeelewa? Masihi Dajjali wakati wa mwisho atakapokuja atatokea pale Khurasan.
Yule ndo jicho lake moja hivi chongo. Kwa hiyo kachanganya kati ya Ibilisi na Masihi Dajjali, haelewi Ibilisi nani Masihi Dajjali, na ndio maana akakwambia hana uhakika katika hilo.
Okay.
Sio, unanielewa? Hakuna ushahidi unaosema Ibilisi ni chongo, hakuna iko kitu katika, mimi sijawahi kuona katika ushahidi wangu. Inaenda mwenyewe akasema mimi, lakini mimi sina uhakika na hilo jambo.
Sina uhakika.
Sasa sisi tunapoenda kupiga mawe tunafanya ishara aliyofanya Ibrahimu na mwanawe kumpiga mawe shetani. Ingekuwa tunamfuata Ibrahimu, Mungu angetuwekea shetani kweli pale,
Okay.
ili yale mambo yafanyeje? Yaoane. Lakini la kupiga mawe tusingelifanya lau kama mtume asingefanya. Kuna kitu hapa nataka ufunguke kidogo, yani kule Kiswahili. Lile ishara ya kupiga mawe tusingefanya kama mtume asingefanyaje?
Asingepiga mawe.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kile ishara ya kupiga mawe haturudi kwa Ibrahimu, isipokuwa tunarudi kwa mtume, kwa sababu katufundisha pigeni hivi. Pagumu kupaelewa hapa.
Inakuwa rahisi kwa sababu nasema sawa, yani wale manabii waliopita tunawaamini, ila tunamfuata mtume kile alichofanya. Kama walifanya manabii na mtume alifanya, sisi tutafanya.
Asante sana.
Kama mtume hajafanya, sisi hatufanyi.
Asante sana, umenielewa sana. Tena sana umenielewa. Ibrahimu na Ismaili wamerusha mawe kwa shetani. Lau kama mtume asingefanya vile kutufundisha, sisi tusingefanya.
Okay.
Lakini mtume katufundisha, yeye karusha, na sisi kwa kumfuata mtume tunafanyaje?
Tunarusha.
Kwa kumfuata nani lakini?
Kwa kumfuata Mtume Muhammad.
Bas.
Okay.
Yani simple simple, sijui wapi mtu anashindwa kuelewa.
Okay.
Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, gurudumu letu sisi Waislamu katika maisha haya, ili tufanikiwe, kiigizo chetu ni mtume, sio manabii wengine.
Lakini ustazi ukisema hivyo maana yake tunarudi pale kwenye swala la watu kusema kwamba wanaongea na majini, kwa sababu tunaona Mtume Muhammad naye aliongea na majini.
Mtume alizungumza na majini ndio, lakini nimekuambia kaifia yake mtume alikuwa anakutana nao vipi haijulikani kwa jibu na wazuoni wote.
Yes. Na wao sasa hivi wakisema wanaongea wanasema okay.
Hiyo hoja ndio ipo hapa.
Okay.
Yaani alizungumza nao, lakini namna alivyokuwa anakutana nao haijulikani anakutana nao vipi. Alafu mimi nieleweke, mimi sijapinga majini. Si umeelewa bwana Simulizi?
Ndio. Ndio.
Mimi sijapinga majini. Na nilikwambia wapo majini wema na wapo, au nimepinga?
Majini wabaya. Hapana.
Ninachopinga mimi kuwatumia majini katika maslahi yako.
Lakini anasema kwamba haijazuiliwa popote kuwatumia
Mtume hakuwahi kufanya hivyo, kuwatumia majini, na si kigezo chetu ni nani?
Mtume.
Alafu huyu majini yeye anakutana na, unajua kuna, mimi nisungumze swala la msingi ambalo niwaambie wanaosikiliza na wewe mtangazaji na yeye anayesikia. Ikiwa pete inaleta baraka, maana nimeona kanyamba nimeonyesha pete anayo.
Yes.
Kweli hapa nayo. Ikiwa inaleta baraka. Ikiwa majini wanaleta pesa. Mr. Kiela.
Unataka.
Yeye huyu anakuambia majini wanaleta hela na pete na baraka, hataki hela.
Naye anataka.
Maisha yake mbona kama mimi? Baskeli hatuna. Au unaonaje? Yaani yeye na mimi maisha yetu yako sawa sawa, hatuna baskeli, hatuna nyumba, hatuna gari. Sasa hivi vitu tunawaambia watu kwamba vinaleta baraka, mbona vianzi kwetu baraka yake? Hii hoja ya akili eh? Majini wanaleta pesa, mbona hatuanzi sisi wenye uwezo wa kusema tunaweza kuwatumia majini wakatuletea pesa, mbona hatuonekani sisi tuna change katika maisha yetu? Eh?
Okay.
Mwisho wa siku tunafungua hospitali. Mtu akija kutibiwa anatoa nini?
Hela.
Kwa nini atoe hela wakati majini wana uwezo wa kutupa hela? Tusiwaambie bwana leteni hela. Ujanja ujanja tu bwana. Unakuja pale unasema pete inaleta baraka, we mbona huvai? We baraka mbona hatuzioni za pete ambazo unazozileta? Kwa hiyo mwanadamu atumie akili tu. Huyu ananiambia mimi majini wanaleta pesa, huyu ananiambia pete na baraka, mbona maisha yake kama yangu?